So let's go to Ephesians chapter 4.
Tuende kwenye kitabu cha Efeso sura ya 4.
We saw that he gave some as apostles and prophets and pastors and teachers and evangelists for the equipping of the saints. Evangelists are not given for winning the lost. They are given for equipping the saints to win the lost.
Kwa hiyo tunaona namna ambavyo kwenye kitabu tuliangalia alitoa hizi huduma tano, wengine kuwa walimu, wainjilisi, wachungaji, manabii, mitume, kwa kusudi la kulikamilisha kanisa ili kanisa liwapate wale waliopotea. Hizi tano hazikuwa zimewekwa kwa ajili ya kuwapata waliopotea, lakini kuliwezesha ama kuwezesha watakatifu kuwapata wale waliopotea.
Every Christian is to do the work of an evangelist.
Kwa hiyo kila Mkristo anafanya kazi ya uinjilisti.
Every Christian is to be concerned about the spiritual well-being of his brothers and sisters. He should be careful or concerned about the well-being, the spiritual well-being of his brothers and sisters.
I don't know how can I put it. I think maybe I have not awake yet.
Iko hivi, kila Mkristo anatakiwa azingatie usalama wa kiroho wa mwenzake.
Jamani, kama alivyosema David, kila Mkristo anatakiwa kuzingatia au anawajibika kwa lugha rahisi kuangalia usalama wa Mkristo mwenzake.
What is that? Being concerned for the spiritual well-being of others.
Ni nini hiyo sasa? Inahusiana na nini?
That's a pastor.
Je, ni mchungaji?
Amen? Every Christian should be able to teach somebody else how they can get into maturity.
Kila Mkristo anatakiwa awe na uwezo wa kumfundisha mwingine kufikia katika utimilifu wa upevu.
The book of Hebrews tells us in chapter 6 that by reason of time you ought to be teachers.
Na inazungumza hii katika kitabu cha Waebrania sura ya 6 kwamba hata sasa mlitakiwa kuwa walimu.
Of time you ought to be teachers.
Kwa hiyo Waebrania sura ya 6 nasema hata sasa mlitakiwa kuwa walimu.
And now you have need again for somebody to teach you.
Lakini hata sasa mnahitaji walimu wa kuwafundisha.
Amen?
Jamani, amina.
So every one of you is supposed to be a teacher.
Kwa hiyo kila mmoja hapa anatakiwa kuwa mwalimu.
You say, that's not my gift.
Wengine wanasema oh, hiyo sio karama yangu.
It doesn't matter, it's what you're supposed to do.
Haijalishi, lakini hicho ndio kitu ambacho natakiwa kufanya.
Those who have the gift should be teaching you how to teach.
Na hata wale ambao wana karama wanatakiwa kufundisha, na wewe pia unatakiwa kufundisha.
Amen?
Jamani, amina.
Yeah. And what is the reason for these ministries?
Kwa hiyo sasa sababu nini sababu ya hii huduma?
What is the reason for the ministries?
Jamani, sababu ya hizi huduma ni nini?
Equipping the saints. Not beating up the saints.
Sio kuwapiga watakatifu.
Not whipping the saints.
Sio kuwatandika watakatifu.
Equipping the saints.
Kuwatengeneza, kuwawezesha, kuwajenga watakatifu.
Amen? Some people think they have authority to beat the saints.
Kwa sababu wengine wanafikiri wanayo mamlaka ya kuwapiga hawa watakatifu.
But that's not the authority we have.
Lakini hayo sio mamlaka ambayo tunayo.
Amen?
Jamani, amina.
We understand God gave us authority for building people up.
Tunafahamu kwamba Mungu ametupa mamlaka ya kuwajenga watu.
Keep your place in Ephesians chapter 4.
Kitabu cha Waefeso sura ya 4.
And let's go and read in this verse here in 2 Corinthians chapter 10.
We are going First Corinthians.
2 Corinthians chapter 10.
Wakorinto wa pili 10, hiyo Waefeso iweke imaki. Tunaenda kwanza Wakorinto wa pili sura ya 10.
And we want to look at verse 8.
Tutakwenda kuangalia mstari ule wa 8. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 8. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 8.
And he says there, for even if I boast somewhat further about our authority, which the Lord gave for building you up, not for destroying you, I will not be put to shame.
Okay, I'm going to read verse 8. Maana nijapojisifu zaidi zaidi kidogo kwa ajili ya mamlaka yetu tuliyopewa na Bwana, tupate kuwajenga wala si kuwaangusha, sitatahayarika.
Amen.
So the authority we have is for building people up,
Kwa hiyo mamlaka tuliyokuwa nayo ni kwa ajili ya kuwajenga watu
not for tearing them down.
na sio kuwaangusha watu.
That means we are to encourage them.
Maana yake tunatakiwa kuwatia moyo na sio kwenda kinyume na kutia moyo, maana yake kuwahuzunisha.
We're not to discourage. And we're not supposed to tear people down. Amen?
Na hatutakii kuwaangusha watu chini.
Okay, back to Ephesians chapter 4, verse 12.
Turudi Waefeso 4:12.
For the equipping of the saints for the work of service to the building up of the body of Christ. Verse 13, until we all attain to the unity of the faith.
Anasema mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani.
So that's until we come to the unity of the faith.
Kwa hiyo ni mpaka pale tutakapofikia umoja wa imani,
It means until we all begin to agree what the faith is all about.
na mpaka pale tutakapokubaliana sisi kwa pamoja kwamba imani inahusu nini hasa.
The apostle, the prophet, the pastor, the teacher, the evangelist is going to be around.
Mitume, wainjilisti, manabii, walimu, wachungaji, wote lazima wakubaliane katika hili.
Yeah. Amen?
Jamani, amina.
All right. So the ministry continues until everybody reaches the unity of the faith.
Kwa hiyo huduma hizi zinaendelea mpaka pale tutakapofikia katika ule umoja wa imani.
That means there will be apostles and prophets and evangelists and pastors and teachers until the whole church comes to maturity.
Kwa hiyo wainjilisti, manabii, mitume, walimu na wachungaji wanaendelea mpaka pale kanisa litakapofikia umoja huo.
Amen? And then they won't be needed anymore.
Kwa hiyo baada ya kufika hapo, maana yake hazitakuwa zinahitajika tena.
We are working ourselves out of a job.
Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi wenyewe nje na zile kazi ambazo tulikuwa tunafanya.
If we do it efficiently,
Kwa hiyo tukifanya kwa uaminifu tutakuwa hatuhitaji hizi.
we won't be needed. You are aiming at being redundant.
What is that?
You are aiming at being unnecessary.
Utakuwa haina umuhimu maana yake.
Amen? You want to be unnecessary in people's lives. But you know, you are aiming at being unnecessary in people's lives. Not needed.
Kwamba unakuwa sio wa muhimu ama kuhitajika tena katika maisha ya watu utakapofikia katika hicho kimo cha imani, kwa umoja wa imani manake. Na maana hautakuwa tena na umuhimu hizi huduma tano manake tuko hapa. Nataka kusahisha hapa kuweka vizuri. Jamani, amina.
So we're working ourselves out of this job.
Kwa hiyo tunafanya kazi wenyewe.
The goal is not to keep people dependent on you.
Tunafanyia kazi wenyewe manake. Kwa hiyo lengo sio kuwafanya watu wakutegemee wewe.
The goal is to have people not need you anymore.
Lengo ni kuwatengeneza watu ili wasikuhitaji wewe tena.
Then you have done your job well.
Ili wewe umefanya kazi yako vyema.
Amen.
Jamani, amina.
All right. And then the second part there says, the unity of the faith. And then it says, the knowledge of the Son of God, a mature man, the measure of the stature which belongs to the fullness of Christ.
Kwa hiyo kwenye mstari wa 13 tulisoma ile A, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani. Alafu sehemu nyingine, na kumfahamu sana mwana wa Mungu hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utakatifu wa Kristo.
Amen? So that we come to the full stature of the measure of Christ.
Ili tufikie utimilifu wa kile kimo cha Kristo.
Yes, the measure of Christ, we come to that full stature of the measure of Christ.
Kwa hiyo katika kile kipimo cha Kristo, kufikiria utimilifu wa Kristo, tunakuja mpaka kufikia sehemu hiyo.
So when we walk Jesus on the outside, when we walk like Jesus on the outside,
Kwa hiyo tunapotembea kama Yesu hapa nje,
because we already are like Jesus on the inside.
kwa sababu tayari tumeshakuwa kama Yesu, tumeshatembea kama Yesu ndani.
Amen?
Jamani, amina.
1 John 4:17.
Yohana wa kwanza sura ya 4:17, 1 John 4:17.
As he is,
Kama jinsi alivyo
so are we in this world.
na say it again.
As he is, so are we in this world.
Kama vile alivyo ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu.
Amen? As he is,
Kama vile alivyo ndivyo tulivyo.
so are we. That's what we are.
Ndivyo tulivyo.
We are as he is.
Sisi tupo hivi tulivyo kama yeye alivyo.
Not in heaven one day,
Sio mbinguni siku moja, hapa duniani katika ulimwengu huu.
in this world. Does that mean we walk like him?
Maana yake tunatembea kama yeye,
No, it says we are like him.
lakini nasema kama yeye.
And it says because we're like him,
La, anasema kwa sababu tupo kama yeye, kwa hiyo sasa tutembee na sisi kama yeye.
let us also walk like him. Amen? If we have life by the Spirit,
Kwa hiyo kama tunao uzima kwa Roho,
let us also walk by the Spirit.
basi tutembee katika Roho.
Amen. If we have the life of God,
Kama tunao uzima wa Mungu, basi tutembee kama Mungu.
let's also walk like God. Amen? So we need to understand that because we are already what we are on the inside,
Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba kama tumeshakuwa hivyo humu ndani,
through the teaching of the Word,
kwa kupitia fundisho la neno,
we are brought to a place of maturity to begin walking like it on the outside.
tunapelekwa katika kukua, katika kimo cha kukua ambacho tunaweza tukaanza kutembea.
Amen.
Jamani, amina.
Verse 14, as a result, we're no longer to be children, tossed here and there by waves and carried by every wind of doctrine and the trickery of men and the craftiness in deceitful scheming.
Mstari wa 14 anasema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu.
This is a picture a friend sent me today.
Hiyo ndio picha ya rafiki yangu ambayo ameituma leo.
It's a picture of a Nigerian prophet.
Ni picha ya huyu nabii wa Kinigeria.
He has a belt there because he won it because he defeated Satan in a battle behind closed doors.
He has a belt.
He has a big belt there that is like a wrestler gets a big, yeah, he gets a metal belt there.
I get it. Kwa anao mkanda, utaona hiyo picha itapita hapo kwamba anao huo mkanda kwa sababu amemshinda shetani.
So he's famous.
Kwa hiyo ni mtu maarufu.
I don't know who made the belt.
Sijui hata nani aliyotengeneza huo mkanda hapo.
He doesn't say. Amen? Oh, you're going to zoom in on me. Yeah. He took on the devil by himself. By himself. You just read it there, Nigerian prophet.
Shows off the belt he owned after defeating Satan in an international spiritual warfare championship. According to the prophet, he went alone to hell and fought Satan behind closed doors.
Yeah, tell him what that.
Kwa hiyo anasema hapa huyu jamaa anasema yeye alienda mpaka kuzimu huko mwenyewe akapigana na shetani akamshinda, ndo amepewa huo mkanda manake.
Ah, we are laughing
Tunacheka kwa sababu tunafahamu
because we know there are thousands of people out there who don't.
kuna maelfu ya watu huko ambao hawafahamu.
Amen?
Jamani, amina.
They think he's the real deal.
Na wanaelewa tu kwamba wanafikiri kwamba hiyo ni kweli.
They don't realize nobody has to go to hell to fight Satan by themselves.
Na wafahamu kwamba hawatakii kwenda huko kwenda kupigana na shetani wao wenyewe.
Jesus already took care of it.
Yeye tayari alishaliangalia hilo Yesu.
He did it in your name
Na alifanya kwa sehemu yako.
so that we can do it now in his name.
Ili sasa hivi tufanye kwa jina lake.
Amen?
Jamani, amina.
We have authority on earth
Tunayo mamlaka hapa hapa duniani katika jina lake.
in his name because he carries our name in heaven.
Kwa sababu yeye amebeba majina yetu mbinguni.
Jesus carries our name in heaven, we carry his name here on earth.
Kwa hiyo yeye amebeba majina yetu mbinguni na sisi tumebeba jina lake hapa duniani.
He represents us in heaven, we represent him here on earth.
Kwa hiyo yeye anatuwakilisha mbinguni na sisi tunamwakilisha hapa duniani.
No Christian needs to defeat the devil.
Kwa hiyo hakuna Mkristo ambaye anatakiwa kumshinda shetani, anataka kushinda shetani.
The devil is already defeated.
Yeye tayari ameshashindwa huyu shetani.
We just need to learn how to take all of the stuff of the defeated devil.
Kwa tunatakiwa kujifunza kuchukua vile vitu vyote ambavyo alikuwa ameshindwa kwavyo.
We are plundering a defeated enemy.
Yule mtu ambaye tumemshinda, maana yake hao ameshindwa.
The proper working of each individual part.
Kwa hiyo hii ndio na sehemu halisi sana ya kufanya kazi Kila sehemu kwa pamoja.
Causes the growth of the body for the building up of itself in love.
Tupo jamani kwenye mstari wa 16. Tumerudi kwenye attention.
In verse 16 we said what every joint supplies, and then according to the proper working of each individual part, causes the growth of the body for the building up of itself in love.
Anasema katika yeye mwili wote uliunganishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu pamoja, mmoja mmoja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo.
Amen?
Jamani, amina.
So the body can build itself up
Kwa hiyo mwili unaweza ukajijenga wenyewe
when it has been equipped by the apostle, prophet, evangelist, pastor, and teacher.
baada ya kuwa umejengwa pamoja na hizi huduma tano: manabii, mitume, wainjilisi, wachungaji, walimu.
Amen. And then it's not going to be deceived anymore.
Sasa hauwezi kwenda kuwa kudanganywa tena, manake huu mwili.
When a crazy man comes and says he has beat up the devil,
Kama mtu asiyekuwa na akili akija na kusema kwamba yeye kampiga shetani,
and he has a belt that looks like the World Wrestling Federation belt,
na kwamba anakuja na mkanda wake kana kwamba ametoka kwenye mashindano ya mapambano,
and that person, we will just laugh and say, don't be silly, let's carry on with the real thing.
Tunamcheka huyo mtu na kusema atupishe hapa, sisi tunabeba vitu vya kweli.
Amen. We're building ourselves up in love.
Kwa hiyo tunajijenga wenyewe katika upendo.
All right. Let me go to the next verse I want to talk about. So we've been talking about the new life inside of us coming out of us.
Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza kwa habari ya ule uzima ambao uko ndani mwetu kutoka nje.
Okay? Let's go to Philippians chapter 2, verse 12 and 13.
Wafilipi
Chapter 2, verse 12 and 13. Philippians chapter 2.
2:12-13. Wafilipi 2:12-13. Wafilipi 2:12-13. Wafilipi 2:12-13. 2:12-13. I'm going to read it.
Yes.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Amen. So he says there you must work out your salvation
Kwa hiyo anasema utendeeni kazi wokovu wenu
with fear and trembling.
kwa kuogopa na kutetemeka.
It doesn't say, like so many people think, it doesn't say work for your salvation.
Anasema usifanye kazi kwako wewe mwenyewe,
Work out your salvation.
ufanyie kazi wokovu.
You cannot work it out if you don't have it.
Kwa hiyo huwezi ukaufanyia kazi kama hauna.
Amen?
Jamani, amina.
That's why he says work it out.
Ndio maana nasema ufanyie kazi.
Amen? Work it out. It has to have been worked in before you can work it out.
Kwanza ni lazima uwe tayari umeshafanya ndani, alafu ndo ufanyie kwa nje. Yaani ufanyie kazi kitu ambacho tayari kisha kuwepo ndani.
Amen? It must have been worked inside of you by the Holy Spirit
Jamani, amina. Kwa hiyo ni lazima kwanza iwe tayari imeshafanyika, wokovu umeshafanyika kwa Roho Mtakatifu ndani,
before it can be worked out by you.
kabla haujaanza kufanyika nje kwako, yani wewe hujaanza kufanyia kazi kwa nje.
What is the fear and trembling?
Je, kwa hofu na kutetemeka maana yake nini?
Does it mean we should be afraid that we're going to go to hell?
Je, hii inamaanisha kwamba tunatakiwa kuanza kuogopa ili tusiende motoni?
No, it doesn't say that.
Hapana. Haijasema hivyo.
It said work out your salvation with fear and trembling.
Anasema utendeeni kazi wokovu wenu katika hofu na kutetemeka.
This word fear means to stand in awe.
Na hii hofu maana yake inasimama kusimama mbele ya wote, sio? All or all.
Awe.
Oh.
A-W-E, awe.
I get it. Kwa hiyo kusimama kwa mshangao ama kwa kustaajabu
It's like you stand at the beach and you see a sunset that is so amazing with all of the colors, and you stand there and you just go, wow.
ni kama kusimama mwambao mwa bahari, alafu unaukatazama namna ambavyo jua limechomoza vizuri, unalitazama na unakuwa unastaajabu, unataharuki.
Paul says, work out your salvation with the wow.
Kwa hiyo anazungumzia neno hilo Paulo anasema ufanyieni kazi wokovu wenu Kwa mshangao huo, kwa kustaajabia.
Where you are so amazed at the greatness and the beauty of what you have seen,
Kwa maana yake kushangazwa kwa uzuri wa kile kitu ambacho tayari umeshakiona.
that Jesus has worked inside of you.
Kwa sababu Yesu tayari ameshafanya kazi ndani yako.
And that you keep that as the most important thing in your understanding.
Na kama ukiweka hiyo kama kitu cha muhimu katika uelewa wako.
Amen? You see, David said, I am fearfully and wonderfully made, and my soul knows it very well.
Kwa hiyo Daudi alisema namna ambavyo ameumbwa, alisemaje ameumbwa kwa nini? Alisema hilo neno kwamba yeye ameumbwa kwa namna ya ajabu na ya kushangaza.
And he was saying that about the first creation.
Na alikuwa anazungumza kwa habari ya ule uumbaji wa kwanza.
But we are the new creation.
Na sasa sisi ni uumbaji mpya.
If the first creation was great,
Kwa hiyo kama uumbaji wa kwanza ulikuwa ni mkuu,
how much greater is the new creation?
je, vipi zaidi kwenye uumbaji huu mpya?
Amen?
Jamani, amina.
So how do we live it out?
Je, tunafanyeje sasa?
We need to do it with awe.
Tunatakiwa kufanya kwa kustaajabu, manake kustaajabia.
When we say, wow, we're impressed.
Kwa kushangaa manake.
And we need to do it with trembling.
Na tunatakiwa kufanya kwa kutetemeka.
That means being careful
Maana yake kutetemeka kwa kuwa makini.
not to misrepresent it.
Ili sasa tusiwe watu ambao sio tena tumesimama kuwakilisha, maana yake tunasimama kinyume chake.
Amen. So he says that God is at work in us.
Kwa hiyo anasema kwamba Mungu anafanya kazi ndani mwetu.
Verse 13, God is at work in you,
Kwa hiyo mstari wa 10 anasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu.
both to will and to work his own good pleasure. It's there in verse 13.
Kwenye mstari wa 10 anasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu.
Amen.
Jamani, amina.
So it's not by willpower.
Sio kwa nguvu hizi za kawaida, na ni kwa mapenzi, kwa kutaka.
It's by willingness. Amen? So God is putting the will,
Kwa hiyo Mungu ameweka mapenzi ndani,
the desire to do.
shauku ya kutaka kufanya
He's putting that in me.
ameweka ndani yangu,
And he's doing the work,
halafu yeye anaifanya ile kazi, ile nguvu ya kufanya sasa.
the power to do. He's giving me the will, and he's giving me the power.
Kwa hiyo anakupa mapenzi, alafu anakupa na nguvu ya kuyafanya hayo mapenzi, alafu anafanya yeye kupitia mimi.
And he's working through me. Amen.
Jamani, amina.
All right. We're going to go to the next verse. Jesus taught how to get this to move out of your body and into the world to show what is truly inside of you.
Na Yesu alizungumza haya namna ya kutoa sasa huku kuanza kutembea nje kitu ambacho kimefanyika ndani, kukitoa nje na kukipeleka hata duniani.
He taught his disciples about that.
Aliwaambia wanafunzi kuhusiana na hili.
Let's go to John chapter 15, verse 3.
Hem, twende Yohana 15:3.
John chapter 15 and verse 3.
15:3, Yohana 15:3, 3:15 Yohana
The gospel plays the most important role.
15:3.
Read it for us, please.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
You are already clean
Kwa wewe tayari umeshasafishwa
because of the word that I have spoken to you.
kwa sababu ya maneno yale ambayo nilikuwa nimeyatamka.
Jesus is speaking to his disciples.
Yesu anazungumza na wanafunzi wake
You are already clean.
kwamba nyinyi tayari mmeshasafishwa.
Amen?
Jamani, amina.
So I want you to know this is an important word that's used here.
Kwa hiyo nilikuwa nataka wewe ufahamu kwamba kuna neno muhimu sana ambalo lilitumika hapa.
The word means you are pruned.
Na ni hili neno ambalo linamaanisha kupruni. Jamani,
Remember, the scripture here says that every branch that doesn't bear fruit, he prunes it.
unakumbuka lile andiko ambalo linazungumza kwa habari kila tawi lisilozaa huliondosha,
And every branch that does bear fruit,
na lile ambalo linazaa yeye pia analipalilia, sio?
he prunes it also, so it can bear more fruit.
Analisafisha ili lizae zaidi.
Jamani, tawi unalisafishaje? Lakini nafikiri tumefahamiana, eh? Nataka tu kupata uelewa, unaelewa kile ambacho kimezungumzwa. Nafikiri naweza nisiseme neno kama ambalo linatakikana lifanye, lakini kikubwa ni uelewa, uelewe hasa mwalimu anamaanisha nini.
Chapter 15.
Jamani, twende kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15. Haya maneno ndio yameandikwa huko wakati Yesu anazungumza kwa habari ya mzabibu.
This is the teaching on abiding in the vine.
Na haya ilikuwa ni mafundisho ya kuendelea kukaa kwenye mzabibu, habari ya mzabibu na tawi, matawi na mzabibu manake.
You have to be in the vine in order to abide in the vine.
Unatakiwa wewe kuwa katika mzabibu ili uendelee kubaki katika mzabibu huo.
It means to keep living in the vine.
Maana yake kuendelea kuishi, kukaa katika mzabibu.
We've been connected to Jesus.
Kwa maana yake ni kuunganishwa na Yesu.
He said, I am the true vine and my Father is the vine dresser.
Na anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Verse 2, every branch in me that does not bear fruit, he takes away, and every branch that bears fruit, he prunes it so that it may bear more fruit.
Verse 2, right?
Yeah, that's verse 2.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
All right, let's carry on. He says in verse 3,
Kwenye mstari wa 3
before we get to verse 3, so I want you to notice,
nataka wewe ufahamu hili
every branch that doesn't bear fruit,
kwamba kila tawi lisilozaa anafanya nini?
what does he do? He cuts it off.
Analiondosha, sio?
Every branch that does bear fruit,
Na lile tawi ambalo linazaa
he also cuts it.
Analikata pia, sio? Yes, he says it's clean.
It's clean. He prunes it.
Atwende sasa kwenye Kiswahili ambacho wewe ulisema kulisafisha.
If I have the tree and it has lots of little branches down at the bottom all coming out,
Kwa hiyo nikiwa na mti ambao unakuwa una matawi ambayo yanakuwa yanatoka,
I say, no, I want the tree to grow up and out like that.
na unasema kwamba nataka mti sasa uende juu na ukue.
So I cut away all these branches
Maana yake naanza kukata yale mengine ambayo yako chini, ambayo yapo chini ya ule mti,
at the bottom of the tree because they're just using up the energy of the tree
kwa sababu inatumia nguvu ya ule mti ama chakula tu cha ule mti.
and they're not going to produce fruit.
Kwa hiyo maana yake hata hawezi kwenda kuzaa matunda, kwa hiyo nayakata.
The fruit is going to come from the canopy, the top of the tree.
Kwa hiyo baada yake matunda yataenda kutoka juu baada ya mti kukua.
That's what Jesus is saying.
Hicho ndio kitu ambacho Yesu alikuwa anamaanisha.
If you're not bearing fruit,
Kama hauzai matunda
I'm going to cut off that branch.
nitayakata hayo matawi.
If you are bearing fruit,
Lakini kama unazaa matunda
I'm going to cut the parts of the branch that are not bearing fruit.
nitayakata yale matawi ambayo hayazai matunda. Ndiyo maana yake sasa.
So being pruned doesn't mean you've done something wrong.
Kwa hiyo kukatwa haimaanishi kwamba kuna kitu umefanya kibaya.
It just means God wants more fruit out of your life.
Maana yake anataka matunda mengi katika maisha yako.
Amen?
Jamani, amina.
Yeah, so we say in English, pruned if you do, pruned if you don't. John 17:17.
17:17 Yohana
17:17.
17:17. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
So sanctify them in the truth.
Anasema uwatakase kwa ile kweli,
Thy word is truth.
na neno lako ndiyo kweli.
Now, sanctification is you walking out the righteousness you have inside of you.
Kwa hiyo utakaso ni ule kutembea katika ile haki ambayo tayari iko ndani.
Justification is what happens to you the moment you get saved.
Ile haki inapatikana katika ule wakati ambao tayari wewe umeokoka, ama wakati ule ambao uliokoka.
You don't become more justified
Kwa hiyo wewe hauji tu na kuwa mtu mwenye haki.
any more than you can be more pregnant.
What is that? What does it mean?
More pregnant.
Is that someone who is a pregnant and then more pregnant?
If a woman has a baby, there's not somebody who is more of a baby than somebody else or more pregnant. You either are pregnant or you're not.
Kwa hiyo ni lazima pengine uwe na ujauzito ama una ujauzito, lakini sio ujauzito na ujauzito zaidi. Yaani huwezi kubeba mimba mbili kwa wakati mmoja, maana nyingine, si ndio hivyo? Au kuna maana nyingine? I think I catch it.
You think you get it, okay.
Yeah.
Oh, did they get it?
Jamani, umefahamu? Hayo ni maneno ya mfano eh?
Okay. Never mind. Sanctify them in the truth.
Anasema watakase kwa neno lako, na neno lako ndiyo kweli.
The word is truth. What is God going to use to sanctify you?
Je, Mungu anakwenda kutumia nini ili kukutakasa?
The word of God.
Neno la Mungu.
Amen?
Jamani, amina.
The Bible.
Ne Biblia.
Sin will keep you from the Bible, or the Bible will keep you from sin.
Kwa hiyo say it again. Sin will.
Sin will keep you from the Bible, or the Bible will keep you from sin.
Kwa hiyo Biblia itakuweka mbali na dhambi au dhambi itakuweka mbali na Biblia. Jamani, tumefahamu huo msemo? Maana yake dhambi inaweza kukuweka mbali na Biblia au Biblia ikakuweka mbali na.
When a person gets born again,
Kwa hiyo mtu anapokuwa amezaliwa upya,
he must have a good appetite.
anatakiwa kuwa na shauku nzuri,
He must desire the milk of the word.
matamanio ya kupata maziwa ya neno.
If he doesn't have an appetite,
Kama hana hii shauku, maana yake hayuko sawa.
he's not well. If a baby doesn't want to nurse,
Kama mtoto hataki kunyonya, maana yake mtoto anaumwa.
the baby is sick. In some cases, the baby may be dead.
Na wakati mwingine mtoto anaweza akafariki.
Desire for the Word of God is proof of life.
Kwa hiyo matamanio ya neno la Mungu ni uhakikisho wa uzima.
Amen.
Jamani, amina.
So we need to have a desire for the Word of God,
Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na shauku wa neno la Mungu,
because as we spend time in the Word of God,
kwa sababu tunapotumia muda katika neno la Mungu,
then the power of God is released to help us walk in the Word, in the way that God wants us to walk.
maana nguvu ya Mungu inaachiliwa sasa ili kupata kutuwezesha sisi tutembee katika ile namna ambayo ametuitia kutembea.
We are working out the salvation that God already worked in.
Kwa hiyo tunatembea katika wokovu, katika ule wokovu ambao Mungu tayari alishaufanyia kazi ndani mwetu.
Amen.
Jamani, amina.
Colossians chapter 3, verse 9 and 10
Wagalatia 3:9-10. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10.
says, "Do not lie to one another, since you laid aside the old self with its evil practices and have put on the new self, who is being renewed to a true knowledge according to the image of the one who created him."
Kwenye Wakolosai sura ya 3:9-10 nasema, msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyoumba.
You have laid aside the old self.
Ni lazima uache ule utu wa zamani.
It's in the past tense.
Ni mambo ambayo yamepita.
When you got saved, you laid aside the old self.
Kwa hiyo maana yake unapookoka unakuwa umechagua we mwenyewe upya, maana yake
My old self died with Jesus.
kwamba ule utu wa zamani umekufa pamoja na Yesu, ule utu wa kale.
My old man. We laid it aside.
Kwa hiyo unatakiwa ufike sehemu ya kuchagua.
And we put on the new self
Alafu tunajiweka katika upya sisi wenyewe.
that is being renewed to a true knowledge.
Na hii inavyosema ni kuwekwa upya katika ule ufahamu wa kweli,
It's not being renewed to a true likeness.
na sio tu kufanywa upya katika kufanania,
We already have a true likeness.
kwa sababu tayari tulisha kuwepo na huu ukweli,
Christ himself lives inside of us.
kwa sababu Kristo mwenyewe anaishi ndani mwetu.
But we are being renewed in our minds to a true knowledge of who it is that lives inside of us.
Kwa hiyo tumeshafanywa upya katika nia zetu kwa namna ambavyo Kristo alivyo ndani mwetu,
And also a true knowledge of the image of the one who created us.
na ule mfano wa kweli katika sura ya yule ambaye alikuwa ametuumba,
We carry that image inside of us.
na tumebeba hiyo sura ndani mwetu.
Amen?
Jamani, amina.
Remember when Lazarus was raised from the dead?
Kumbuka pale Lazaro ambapo alikuwa amefufuliwa kutoka kwa wafu.
He was alive, but they needed to lay aside the grave clothes.
Ni kweli alikuwa ni mzima, lakini ilibidi waanze kumfungua vile vitambaa kumuondosha.
They needed to unwrap those bandages from around him
Kwa hiyo walitakiwa kuanza kufungua zile sanda pale ili apate kutembea
so that he could walk and he could live as the live man that he was.
na aanze kuishi maisha vile vile ambavyo alikuwa anaishi.
Amen.
Jamani, amina.
So we need to understand that it's a knowledge that comes through the truth of the Word of God.
Kwa ni ufahamu ambao unakuja kutokana na neno la Mungu,
And we take that truth and we believe it.
na tunachukua huo ukweli na tunauamini.
And remember, we are speaking the truth in love. We grow up into all aspects into Him,
Na kumbuka, tunatamka ukweli katika upendo ili kukua katika kimo cha Kristo ambacho ametuwekea, kama ambavyo tulikuwa tumeshasoma kwenye maandiko.
just as we've already read. We are needing to speak it.
Kwa hiyo sisi tunahitajika kusema ama kutamka hiyo kweli.
It doesn't matter that I speak the word.
Haijalishi kama mimi natamka neno,
It doesn't matter that I say things about you.
na haijalishi kwamba mimi nasema vitu kwa ajili Yako
and you don't say the things about yourself.
Na wewe hausemi kitu kwa ajili yako wewe mwenyewe.
It doesn't matter how good a preacher I am.
Na haijalishi kwamba uhubiri gani mzuri mimi ninao.
If you don't say with your mouth what I say with my mouth,
Lakini kama wewe usemi chochote kitu ambacho nasema kwenye kinywa changu, Maana yake haitatenda kazi kwako.
it will never work for you. You will stay as a baby.
Wewe utabaki vile vile kama mtoto.
A baby who doesn't know how to speak.
Mtoto ambaye bado hajafikia hawezi kuelewa namna ya kuongea.
A baby who just goes, ah,
Watoto ambao wanapiga kelele tu.
Who doesn't know how to say anything.
Hajui namna ya kusema jambo lolote.
Amen? That's a frustrating life.
Na hayo ni maisha ya mabaya manake.
All right, James chapter 3 verse 2.
Yakobo sura ya 3 mstari wa 2. James.
Amen. James chapter 3 verse 2.
Yakobo 3:2, eh?
Yes, James chapter 3 verse 2. Tatu mbili.
3:2. Yeah, you are Swahili speaker now.
Keep going.
Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, aweza kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu.
If any man does not stumble in what he says, he is a perfect man.
Kwa hiyo mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu.
So if we say the right thing,
Kwa hiyo kama tukisema vitu vyema, manake
no matter what we're going through,
haijalishi tunapitia nyakati gani,
we start walking perfectly.
Tunaanza kutembea katika ukamilifu.
Amen?
Jamani, amina.
He's able to bridle his whole body also.
Maana yake anaweza akaleta
To bridle. It's there in the verse. It says, he is able to bridle the whole body as well. If any man does not stumble in what he says, he's a perfect man, able to bridle the whole body as well.
I get it. Kwa hiyo kama mtu huyu atatembea katika ukamilifu huo, manake anaweza kuuweza mwili wake pia.
That's powerful stuff.
Sio kitu chenye nguvu hichi.
Able to bridle the whole body.
Kwa maana yake huyu mtu atakuwa na uwezo wa kuutawala ama kuuweza mwili wake wote. Kwa namna gani sasa?
By saying the right thing with your mouth.
Kwa kutamka vitu vizuri ndani ya kinywa chako.
If we will speak the truth with our mouth,
Kwa hiyo kama tukitamka kweli kwa vinywa vyetu,
remember it says speaking the truth in love, we grow up into all aspects into him.
Kumbuka kama tumesoma maandiko kwamba unapotamka kweli yenyewe inakufanya wewe kukua na kufika katika kile kimo ambacho ulikuwa umewekewa kuishi.
And now he says if you do not stumble in what you say, you are a perfect man.
Kwa hiyo anasema kama
Able to bring my whole body under control.
Maana yake anazungumza hapa kama mtu akiweza kujizuia na akatumia kinywa chake vizuri, maana yake huyu mtu anaweza kuzuia ama anaweza kuuendesha pia na mwili wake.
We keep speaking the truth.
Kwa hiyo tunaendelea kutamka kweli ama kusema kweli.
Amen. So we know that we are getting mature
Kwa hiyo tunafahamu kwamba tunaendelea kukua
when we start looking more like Jesus on the outside.
Pale ambapo tunaanza kuonekana kama Kristo kwa nje.
Remember, we already look like Jesus on the inside.
Kumbuka tumeshakuwa kama Kristo ndani.
That has been created.
Kama ambavyo tulikuwa tumeumbwa.
But the expression of that happens through our minds being renewed with the truth.
Lakini hiyo inatokea pale ambapo nia zetu zinaenda kufanywa kwa kweli Na kutamka kweli.
And speaking the truth. And if we don't stumble in what we say,
Na kama hatutafanya vile ambavyo tumesema,
we perfectly show the power of God.
Maana yake kama tukifanya, if we do, right?
Yes, if we keep speaking the truth.
I get it. Kama tukiendelea kutamka ama kusema kweli, maana yake tutaonyesha ile nguvu ya Mungu. We will show the power of God, right?
Yes, we start showing the life of God.
Kwa hiyo tutaendelea kuonyesha ule uzima wa Mungu.
Then The new self is created in the likeness and the image of God.
Kwa hiyo huu upya umeumbwa katika mfano wa Mungu.
But our mind needs to get renewed.
Kwa hiyo nia zetu zinatakiwa kufanywa upya.
Amen. Questions?
Swali. Swali kabla ya kuingia kipengele kingine. Swali. Kuna mtu alikuwa na swali, basi kuna swali uliliacha nikakwambia uliandike asubuhi kabla ya chakula. Nikakwambia mchana kama unalo uliweke utauliza, kwa sababu mwalimu hakukupa nafasi ya kuuliza.
Amen.
Au umelisahau? Amin.
So we need to talk about money.
Kwa hiyo tuzungumze kwa habari ya fedha, sio?
Everybody wants me to talk about money.
Kila mtu anataka mimi nizungumze kwa habari ya mkwanja.
Not about Jesus, we want to talk about money.
Sio kwa habari ya Yesu, hela.
We need to hear about money. Forget about Jesus, we want to hear about money.
Sahau kwa habari ya Yesu, tusikie kwa habari ya fedha.
Do you want to know how to have lots of things?
Nataka kujifunza kuwa na vitu vingi zaidi. Ndivyo.
There's one that wants. Do you want to have lots of things?
Nataka umiliki vitu vingi.
Or do you want lots of things to have you?
Au nataka vitu vingi viwe na wewe? Ndo viwe na wewe lugha. Jamani, Kiswahili changu kibaya kidogo, mtanisamehe.
God doesn't mind you. God doesn't mind you having things.
Kwa hiyo Mungu hajali sana wewe kuwa na vitu.
He's just opposed to things having you.
Lakini sasa ubaya ni kwamba hivyo vitu kwamba vikumiliki wewe.
Some people are so possessed by their possessions
Unajua watu wanaendeshwa sana na nafasi zao.
that if they lose their possessions, they feel like they're losing their life.
Kwa sababu wakipoteza hiyo nafasi wanaona kama wamepoteza maisha, uhai wao.
The life is more than food and clothing, is what Jesus said.
Unajua maisha ni zaidi ya chakula na mavazi.
Even when you have an abundance,
Hata kama una utele,
the body is more than food and clothing.
mwili ni zaidi ya chakula na mavazi.
Amen?
Jamani, amina.
Even when you have an abundance.
Hata kama unao huo utele.
Then I'm going to tell you how to have a lot of stuff.
Kwa hiyo sasa nitakwenda kuambia namna ya kuwa na vitu vingi.
You can preach this one to the Nigerian apostle.
Sasa inatakiwa ukaihubiri hii kwa yule nabii wa Kinigeria.
Amen? The first thing is you have to learn not to be selfish.
Lakini jambo la kwanza unatakiwa kujifunza usiwe mbinafsi. Mathayo 6:33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
What did Jesus say?
Yesu anasemaje?
He said, do to others
Anasema je, fanya mengine?
as you want them to do to you.
Say it again.
Do to others.
Do to others.
Do for others what you want them to do for you.
Kwamba fanya kwa wengine vile vitu ambavyo unataka wao wakufanyie.
Amen?
Jamani, amina.
You want people to give you $100?
Je, unataka watu wakupe dola 100?
You give them $100.
Wewe wape watu dola 100.
You want somebody to give you a car?
Je, unataka mtu akupe gari?
You give away a car.
Wewe toa gari.
You want somebody to give you food?
Je, unataka mtu akupe chakula?
You give away food.
Wewe toa chakula.
Whatever you want them to do for you,
Kwa hiyo kitu chochote ambacho unataka watu wafanye kwa ajili yako, wewe fanya kwa ajili yao.
you do it for them. Amen?
Jamani, amina.
Did Jesus say that?
Ndivyo ambavyo Yesu alisema.
Did he say that?
Je, hakusema hivyo?
Yeah? What you do for, what you do, what you want people to do for you, do it for them.
Kwa hiyo kitu ambacho unatamani watu wafanye kwako, wewe wafanyie wengine.
What else did he say?
Kitu kingine ambacho alisema.
Matthew chapter 6, verse 33.
Kwenye huu sura ya 6 mstari wa 33.
Seek first the kingdom of God
Anasema kwanza utafuteni ufalme wake na haki yake,
and his righteousness, and all these things.
na hayo mengine yote, chakula, nguo, what is shelter?
Food, clothing, shelter.
Mali au nyumba,
Makazi.
makazi,
Yes. Makazi.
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 Right. So food, shelter, all these things will be added to you.
Kwa hiyo haya mengine yote yataongezewa au mtaongezewa.
Amen?
Jamani, amina.
All of these things will be added to you.
Vyote vitaongezwa kwako.
Those are the important things to learn about what Jesus is saying to us.
Hivyo ndio vitu vya muhimu sana kujifunza kitu ambacho Yesu alikuwa anazungumza kwetu.
So let's go and look at a couple of the other scriptures.
Hebu tuangalie tena maandiko kadhaa mengine.
Galatians chapter 6,
Wagalatia 6
verse 7 and 8.
mstari wa 7 na wa 8. 7 8 6 6 7 8. Wagalatia 6 7 8. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
So, do not be deceived, God is not mocked. Whatever a man sows, this he will reap.
Anasema kabisa kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
If he sows to the flesh,
Kwa hiyo kama mtu akipanda katika mwili wake,
he will reap corruption.
atavuna uharibifu.
And if he sows to the Spirit,
Lakini kama akipanda katika roho,
he will reap eternal life.
atavuna uzima wa milele.
So what are we going to do?
Je, tunafanyeje sasa?
You can sow money to the flesh.
Je, unaweza ukapanda fedha katika mwili?
You can sow money to the flesh.
Unaweza ukavuna manake, sio kupanda.
And you can sow money to the Spirit.
Na unaweza ukavuna katika roho.
You can give because you want the gospel to be preached.
Je, unaweza ukatoa fedha kwa sababu unataka injili ihubiriwe?
And God will give you more.
Na Mungu atakupa wewe zaidi.
You can give because you want Jesus to be exalted.
Unaweza ukatoa kwa sababu unataka injili ama Yesu apate kuinuliwa.
It's not just giving.
Sio tu kwa habari ya kutoa na sio tu kwa habari ya kupanda,
It's not just sowing. It's sowing to the Spirit.
ni kupanda katika roho.
Amen?
Jamani, amina.
It's sowing to... See, the people who say, no, just sow.
Na watu najua huwa wanafundisha na kusema we panda tu.
If they're not teaching properly, they'll say, no, you just need to sow.
Kwa hiyo kama wafundishi vizuri watakwambia kinachohitajika we ni kupanda tu mbegu yako.
No, you need to sow to the Spirit,
Lakini lazima upande katika roho, sio katika mwili.
not to the flesh. Amen.
Jamani, amina.
Received very much from him.
Kwa sababu tumeshapokea sana kutoka kwake.
Amen?
Jamani, amina.
And so we want to give God thanks
Kwa hiyo tunatakiwa kurudisha shukurani kwa Mungu katika utoaji wetu.
in our giving. We want to honor him.
Natakiwa kumheshimu,
We want to honor him as the one who gave us the gifts.
kutoa heshima kama ambavyo yeye alikuwa ametoa zawadi kwetu, alikuwa ametupa sisi kwanza manake.
We're not giving because we want God to give.
Kwa sababu sisi hatutoi kwa sababu tunataka Mungu atupe.
We're giving because God has already given.
Tunatoa kwa sababu Mungu tayari alishatoa.
Amen. And then in 2 Corinthians chapter 9,
Wakorinto wa pili 9, Wakorinto wa pili sura ya 9.
Paul is talking about giving to the believers who are struggling in Israel.
Kwa hiyo Paulo anazungumza utoaji kwa watu ambao walikuwa wapo shidani Israeli.
And he's challenging them, the Corinthian church is challenging them to give to help those people who are struggling.
Kwa hiyo sasa Paulo alikuwa analiambia kanisa la Wakorinto akiwapa changamoto ama akiwakumbusha kwa maana ya utoaji kwa wale watu ambao walikuwa wako katika hangaiko manake.
And he says to them in verse 6 of chapter 9, 2 Corinthians chapter 9, verse 6.
Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa kuanzia wa 6.
We're going to read
2 Corinthians chapter 9 verse starting from 6.
6. Yeah, we're going to read all the way down to verse 11.
Tutasoma hapo mpaka wa 11, lakini tunaanza mstari wa 6.
But we're going to break it up as we go along.
Lakini tunaenda kuvunja vunja zaidi tunavyotembea, tunaenda kupunguza, tutasoma kidogo kidogo.
Now this I say, he who sows sparingly will also reap sparingly, and he who sows bountifully will also reap bountifully.
Jamani, inasema kwenye mstari wa 6, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Tafsiri ya Kiingereza ni nzuri sana, lakini sitaitumia maana italeta mambo mengi.
Amen.
Jamani, amina.
So if you're sowing seed
Kwa hiyo kama ukipanda mbegu
and you only put a little bit of seed in the ground,
na ukaweka mbegu kidogo katika ardhi,
you only get a small harvest.
wewe utapata mavuno kidogo.
Put a lot of seed in the ground,
Lakini ukiweka mbegu nyingi, umeona kwenye Kiingereza, ukiweka nyingi utapata mazao mengi.
you get a much bigger harvest. When you sow one seed,
Ukipanda mbegu moja
you don't get one seed back.
upate tu mbegu moja uliyopanda.
You get 10 or 20 seeds back,
Unaweza ukapata 10 ama 20.
depending on how fruitful the plant is.
Inategemea na mzao wa huo mche.
So if you sow a little bit,
Kwa hiyo kama ukipanda kidogo, kwa hiyo una mavuno kidogo.
you have a small harvest. If you sow a lot, you have a bigger harvest.
Ukipanda sana, kwa hiyo unayo mavuno mengi.
This is the picture that he's using here.
Kwa hiyo hapa ndiyo picha ambayo Paulo anaitumia hapa.
So he says if you are good at blessing,
Kwa hiyo kama wewe ukiwa mtu mzuri wa kubariki, wewe utabarikiwa.
you will be blessed. If you're stingy,
Kwa hiyo kama wewe ni mnyimifu,
if you're afraid,
kama wewe ni mtu mwenye hofu, muoga manake, kwa huwezi kupata hiyo baraka.
there won't be a blessing. Verse 7.
Mstari wa 7
Each one must do just as he has purposed in his heart, not grudgingly or under compulsion, for God loves a cheerful giver.
na anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu.
So we need to give what? We need to give bountifully in verse 6.
Kwa hiyo tunaweza kuona jambo la pili hapa, kwa jambo la kwanza kwenye mstari wa 6 anasema tutoe kwa ukarimu kwenye lugha ya Kiswahili, tutoe kwa ukarimu, lakini kwenye lugha ya Kiingereza anasema utoe kingi, manake kutoa sana. Kwa hiyo lugha ya Kiingereza na Kiswahili tunapishana kidogo. Nitatumia Kiswahili ili kutokuleta mgongano. Kutoa kwa ukarimu.
And verse 7, without grudging and without compulsion.
Lakini anazungumza si kwa huzuni wala sio kwa lazima.
So we're not giving because we're being forced.
Kwa hiyo sisi hatutoe kwa kulazimishwa.
We're not giving because we're not having an attitude of, I don't know why I should be giving this, they don't deserve it.
Sio kwa sababu tunatoa kwa sababu tunasema sijui kwa nini natoa na hata watu wenyewe hawastahili kupata kitu, kwamba tunatoa kwa huzuni kwa maana nyingine.
We're not doing it grudgingly.
Hatufanyi kwa namna hiyo.
Nobody can force us to.
Hakuna mtu ambaye anaweza kutulazimisha sisi kufanya hivyo.
Amen?
Jamani, amina.
If somebody's trying to force you to,
Kwa hiyo kama mtu anataka kulazimisha kufanya hivyo,
he's manipulating you.
nitamke neno gani hapa?
Danganya.
Kama anakupotosha manake.
And what does it say?
Na anasemaje sasa?
God loves a cheerful giver.
Anasema Mungu anapenda wale watoao kwa ukunjufu.
If you're doing it grudgingly and under compulsion, are you cheerful?
Je, unapotoa kwa huzuni na kwa kulazimishwa, unatoa kwa moyo mkunjufu kweli hapo?
Amen?
Jamani, amina. Unatoa kwa moyo mkunjufu hapo kweli ukilazimishwa na kwa huzuni? No.
God loves a cheerful giver,
Lakini maandiko yanasema Mungu anapenda wale ambao wanatoa kwa ukunjufu.
a happy giver.
Kwa kutoa kwa furaha manake.
If you can't give it happily, you shouldn't be giving it.
Kwa hiyo maana yake kama wewe hutoi kwa furaha, maana yake hata usitoe manake.
And if you're not giving happily, you should change your attitude.
Lakini kama utoe kwa furaha pia, hebu badilisha nia yako, badilisha mtazamo wako.
Amen?
Jamani, amina.
Verse 8.
Mstari wa 8
And God is able to make all grace abound to you, so that always having all sufficiency in everything, you may have an abundance for every good deed.
anasema kwenye mstari wa 8 anasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki na za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
So God is able.
Mungu ana uwezo, anaweza.
Once you see, it says all sufficiency in everything.
Say it again.
All sufficiency in everything.
Mungu anaweza kuwajaza katika wingi wa kila kitu.
God is going to give you all sufficiency in everything.
Yeye anaweza kuwajaza, atakupa wewe katika wingi wa namna zote.
If you give with a cheerful attitude,
Kwa hiyo kama ukitoa kwa ukunjufu,
it looks like that one's broken, I'm sorry.
Which one?
This one is broken, I'm sorry. These ones are now slow. I don't know what's going on.
Ile pale sijui imeharibika, hii iko taratibu.
Naitafuta. Kuna wengine nani wanapuulizia, wengine wanapenda. Samahani ruhusu.
Verse 10.
Mstari wa 10.
Now he who supplies seeds to the sower and bread for food.
Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula.
So God gives us things to be able to sow,
Kwa hiyo Mungu anatupa kitu ama vitu mimi sihitaji.
and he gives us the bread to be able to eat.
Kwa hiyo say it again, repeat again. I was speaking to that one, was increasing this and then it disturbed me.
And he gives the bread to eat. God gives us the seed to sow,
Kwa hiyo Mungu anatupa mbegu sisi kwa ajili ya kupanda,
and he gives us the bread to eat.
lakini pia kutupa kwa ajili ya mkate.
God gives us something to put in the ground for tomorrow,
Kwa hiyo Mungu anatupa kitu kuweka katika ardhi kwa ajili ya kesho,
and he also gives us our daily bread.
lakini pia anatupa mkate wa kila siku.
Amen?
Jamani, amina.
Not everything you have is your daily bread.
Kwa hiyo sio kila kitu ambacho unacho ama unapata ni cha mkate wa kila siku.
If you want to be prosperous,
Kama unataka uwe mtu wa mafanikio,
never spend everything you get.
usitumie kila kitu ambacho unapata.
Always put aside something.
Wewe weka pembeni kitu fulani ama kiasi fulani.
Amen?
Jamani, amina.
Always put aside something.
Mara zote weka pembeni kitu fulani.
When people spend everything they get,
Kwa hiyo watu wanapokuwa wanatumia kila kitu wanachokipata,
when people eat all of their seed,
kwa hiyo watu wanapokula mbegu yote,
there's no harvest for the next year.
maana yake hakuna mavuno kwa mwaka unaokuja tena.
Even if you're hungry, you will need to keep your seed for sowing.
Hata kama una njaa, ni lazima uweke mbegu kwa ajili ya kupanda.
Amen?
Jamani, amina.
Now, Paul is speaking about seed, but he's really talking about money here as well.
Kwa hiyo hapa anazungumza Paulo kwa habari ya mbegu, lakini anazungumza kwa habari ya fedha pia.
And he's talking about the people who are starving in the church in Jerusalem.
Kwa hiyo anazungumza kwa habari ya watu ambao wapo katika mateso kule Yerusalemu, kwenye shida manake.
And Corinth is a wealthy city.
Na hao Wakorinto walikuwa ni wamekaa katika mji tajiri manake.
He's saying Jerusalem sowed the gospel to you.
Kwa hiyo anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba Yerusalemu wao walipanda mbegu ya injili kwenu.
You should be helping them.
Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa kuwasaidia.
Amen?
Jamani, amina.
And so he's telling them that God will supply seed to sow.
Na maandiko yanasema Mungu atatoa mbegu kwa ajili ya kupanda.
And not only will he supply seed to sow, but it says he will supply and multiply your seed for sowing and increase the harvest of your righteousness.
Lakini hasemi tu kwa habari ya kupanda mbegu peke yake, lakini anasema ataizidisha hiyo mbegu, lakini na kuzidisha pia mazalisho ambayo yatatokana na zile mbegu.
So if we trust God
Na kama tukimwamini Mungu katika uzao wa haki zote ambazo alisema atatoa, bila kutoa, kama tunamheshimu, kama tunatoa kwa ukunjufu,
with our giving, if we honor him, if we do it cheerfully, if we don't do it under compulsion,
na tusipofanya kwa kulazimishwa,
and we don't do it with a grudge in our heart,
na hatufanyi kwa huzuni ndani ya mioyo yetu,
then God is able to increase it.
maana yake Mungu anao uwezo wa kuongeza.
Amen? God is able to increase it.
Mungu anao uwezo wa kuongeza.
Verse 11 says, you will be enriched in everything for all liberality.
Anasema mkitajirishwa katika vitu vyote, mstari wa 11, mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote.
You'll be enriched in everything for all liberality.
Kwa hiyo anasema mtatajirishwa katika vyote, katika ukarimu wote.
We're not going to be enriched in everything so that we can have more than anybody else.
Kwa hiyo hatupokei tu vitu ili tuwe navyo vingi zaidi ya watu wengine.
We're going to be enriched so we can be generous.
Kwa hiyo tunakwenda tunatajirishwa ama kufanikishwa ili tuwe wakarimu kwa watu wengine.
We need to practice generosity.
Ni lazima tuanze kufanyia mazoezi ama tuanze kutoa sisi kwa ukarimu.
Amen? If we practice generosity with each other,
Kwa hiyo kama tukifanya utoaji ama ukarimu baina yetu sisi kwa sisi,
God is going to pour more into us to be able to be more generous.
maana yake Mungu atakwenda kuachilia zaidi na kubariki zaidi, ili sasa tuendelee kuwa wakarimu zaidi kwa wengine ama watoaji zaidi kwa wengine.
Do you want to be blessed?
Je, unataka kubarikiwa?
Bless your brother.
Basi bariki jirani yako, bariki kaka yako, bariki dada yako, wasaidie.
Bless your sister. Help them. When you see that they are struggling
Kama ukiona wapo katika mahangaiko Na wanahitaji msaada.
and they Need help. You're a man or a woman of faith.
Kama wewe ni kaka au dada katika imani, wasaidie katika kile kitu ambacho unacho.
Help them with what you have. Trust God to meet your need.
Muamini Mungu kukutana na haja yako.
He says if we do this, He will meet our need.
Na maandiko yanasema kama tukifanya hivi, yeye Mungu atakutana na haja zetu.
What does the enemy say? If you give it away, you won't have anything.
Lakini shetani anasema nini? Anasema kwamba kama ukitoa wewe utakuwa huna kitu.
God says if you give, you will have more.
Lakini maandiko yanasema kama ukitoa basi wewe utakuwa, Mungu anasema kama ukitoa basi wewe utakuwa nazo zaidi.
Amen?
Jamani, amina.
Why do we give?
Je, kwa nini tutoe?
Because we follow God.
Je, kwa sababu tunamfuata Mungu.
God so loved the world that He gave.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, kwa hiyo alitoa.
We give because we love.
Kwa hiyo tunatoa kwa sababu tunapenda.
It is an act of love to give.
Kwa hiyo ni ishara ya upendo kutoa.
It's not an act of selfishness.
Sio ishara ya ubinafsi.
It's not an act of hoping that I get something.
Sio tu natoa kwa sababu natumaini nitapata kitu fulani.
I give because I love people.
Ninatoa kwa sababu ninawapenda watu.
I want to do something for them.
Ninataka kufanya kitu kwa ajili yao.
Why do you give to your children?
Kwa nini unawapa watoto wako?
You give to them because you love them.
Unatoa, unawapa kwa sababu unawapenda.
You want to clothe them.
Unataka kuwavisha.
You want to feed them.
Unataka kuwalisha.
Are you better than God?
Je, wewe ni mzuri sana kuliko Mungu?
If you are that concerned about your children,
Je, wewe ambao unahusika na watoto wako,
will not God be more concerned about His children?
je, Mungu hawezi kuona zaidi ama kujali zaidi?
Are we better than God? Are we more good than God?
Je, sisi ni bora zaidi ama wazuri zaidi kuliko Mungu?
Are we more generous than God?
Je, sisi ni wakarimu zaidi kuliko Mungu?
Remember, God feeds us
Lakini Mungu anatulisha kama tukimwamini.
if we trust Him. If we trust Him.
Kama tukimwamini.
Let's go ahead and look at another verse.
Hebu tuangalie tena andiko jingine.
Philippians 4 verse 15.
Wafilipi 4, Philippians 4.
4 verse 15.
Mstari wa 15. Wafilipi 4:15, Filipi 4:15, Filipi 4:15. I'm going to read right.
Verse 15 first.
Mstari wa 15 kwanza tutausoma.
Reading verse 15.
Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu.
All right, you yourselves know, Philippians, that at the first preaching the gospel I left Macedonia, no church shared with me in the matter of giving and receiving, but you alone.
Kwa hiyo nasema nani nyinyi wenyewe mnajua enyi Wafilipi ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu.
Paul says it's the matter of giving and receiving.
Kwa hiyo Paulo anazungumza hapa kwa habari ya kutoa na kupokea.
So it's not just giving,
Na sio tu kwa habari ya kutoa peke yake, lakini kupokea pia.
it's receiving. Paul isn't saying to them, you're giving, I'm receiving.
Kwa hiyo hasemi tu kwamba nyinyi mnatoa na mimi napokea.
He said, I'm giving my life to preach the gospel.
Anasema mimi nimetoa maisha yangu kuhubiri Injili
You are helping me do it.
na nyinyi mmenisaidia kufanya hivyo.
God will meet your needs.
Na Mungu atakutana na mahitaji yenu.
There is giving and there's receiving.
Kwa hiyo kuna kutoa na kuna kupokea.
He's saying that nobody else did it except you,
Anasema na hakuna mwingine yoyote ambaye aliwakubali nyinyi wa Filipi.
you Philippians. And then he says in verse 16, for even in Thessalonica you sent a gift more than once for my needs.
Na anasema kwenye ule mstari wa 16 ya kuwa hata huko Thesalonike mlileta msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Japokuwa kwenye Kiingereza ni ina mambo mengi zaidi kidogo.
So these people sent a gift to Paul to help him minister more than once.
Kwa hiyo unaona hawa watu wa Filipi walituma vitu kwa Paulo kumsaidia katika huduma yake zaidi ya mara moja.
He was using it to minister to them.
Kwa hiyo alikuwa anatumika kuwahudumia, walikuwa wanatumika kumhudumia Paulo.
But verse 17 says, not that I seek the gift itself, but I seek for the profit which increases to your account.
Anasema si kwa sababu nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu.
So Paul said, I'm not looking for the money.
Anasema hapa Paulo kwamba mimi siangalii fedha zenu,
I'm looking for the blessing.
mimi naangalia baraka,
I want there to be a greater blessing in your life.
kwa sababu nataka muwe na watu na baraka nyingi katika maisha yenu.
Is that just because they're giving money?
Je, ni kwa sababu wametoa fedha?
No, because they're helping preach the gospel.
Hapana, kwa sababu walikuwa wanasaidia katika kuhubiri Injili kwa Paulo.
They're helping win souls.
Walikuwa wanasaidia kuvuna roho.
They're helping with the preaching of the gospel.
Walikuwa wanasaidia katika kuhubiri Injili.
They're paying Paul so that he can give himself fully to the preaching of the gospel,
Kwa hiyo walikuwa wanampa fedha zao Paulo ili ajitoe kikamilifu katika kuhubiri Injili,
so that he doesn't have to be involved with trying to do other things.
ili sasa asijihusishe na kujaribu kufanya mambo mengine katika kazi ile ambayo ameitiwa ya kuhubiri Injili.
Amen?
Jamani, amina.
Now, look, he says it twice. He says to them, in verse 17, not that I seek the gift itself, but I seek for the profit. He's not looking for the gift.
Kwa hiyo unaona anasema hapa kwenye mstari wa 17 haangalii tu zile zawadi ambazo anapewa ama vile vitu ambavyo anapewa,
He said, my desire is for you to be blessed.
lakini anasema matamanio yangu ni nyinyi kubarikiwa.
If you are receiving an offering because you are looking for the gift, you have missed the point.
Kwa hiyo kama mnapokea, if they are receiving the kwa hiyo kama unapokea sadaka
If you are receiving an offering or somebody's receiving an offering in order to be able to get something,
ili upate kitu,
then he has missed the point.
basi utakuwa umetoka katika ule mlengo unaotakiwa.
Amen?
Jamani, amina.
Now look what he tells them in verse 18.
Je, anasema nini katika ule mstari wa 18?
I'm looking to get blessing in your life, so go ahead and give more. Does he say give more?
Kwa hiyo je, aliwaambia toa zaidi, toeni zaidi?
No, he says in verse 18,
Hapana. Anasema kwenye mstari wa 18,
I have received everything in full.
anasema lakini ninavyo vitu vyote vya kuzidi, tena vimejaa tele. Anasema nimepokea kwenye lugha ya Kiingereza.
I have an abundance.
Anasema ninao utele, manake vimejaa.
I am amply supplied.
Nimepokea.
I having received from Epaphroditus what you have sent,
Anasema nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile mlivyovitoa kwenu,
a fragrant aroma, an acceptable sacrifice, well-pleasing to God.
harufu ya manukato na sadaka yenye kibali ipendezayo mbele za Mungu.
When last did you hear somebody from the church say, we've got enough, don't give anymore?
Kwa hiyo ushawahi kusikia wapi kanisani mtu anasema tumeshapokea vitu vingi sana vinatosha, msitoe tena?
Paul wasn't saying to them, keep giving more and more and more and more and more.
Na Paulo hakusema endeleeni kutoa na kutoa na kutoa na kutoa.
He's saying, thank you, I have enough.
Anasema asante, ninavyo vya kutosha.
I've got everything I need.
Nimepata kila kitu ambacho ninahitaji.
I've got plenty to do the work.
Ninayo hivi vitu utele kwa kufanya hii kazi.
Thank you for helping me.
Asanteni sana kwa kunisaidia.
Is that a different attitude?
Je, ni nia tofauti, mtazamo tofauti hapa eh?
Amen?
Jamani, amina.
That's why I say never spend everything you get.
Ndio maana ninasema usitumie kila kitu ambacho unakipata.
Never live beyond your means.
Kwa hiyo usiishi zaidi ya kile unachokipata, kwa zaidi ya maana halisi ambavyo wewe upo manake.
Always keep money back.
Hebu mara zote endelea tu kuhifadhi fedha ama kuweka.
Amen? And now he goes on to say,
Alafu anaendelea kusema mstari wa 19.
verse 19, and my God shall supply all your needs
Nasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji. Kwenye Kiingereza nasema atawapeni
according to his riches in glory in Christ Jesus.
kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
My God will supply all of your needs.
Anasema Mungu atawapa mahitaji yenu.
Amen?
Huku anasema atawajazeni kwenye Kiswahili.
You've supplied mine, my God will supply yours.
Kwa hiyo nyinyi mmetoa kwa ajili yangu kwenye mahitaji yangu, na Mungu atatoa au atawapeni katika mahitaji yenu.
What you have done for me, my God will do for you.
Kwa kile ambacho mmefanya kwangu Mungu atafanya kwenu.
Amen?
Jamani, amina.
Is he able to do it?
Je, ana uwezo wa kufanya hivyo?
Does he have the means to do it?
Je, ana sababu ya kufanya hivyo?
Is he willing to do it?
Je, yeye anataka kufanya hivyo?
Does your God love you?
Je, Mungu wako anakupenda?
Does your God love you?
Je, Mungu anakupenda?
And if he loves you, will he take care of you?
Na kama anakupenda basi atakuangalia.
Amen?
Jamani, amina.
Will we trust Him?
Je, tunamwamini?
Will we give Him thanks?
Je, tunampa shukurani?
We will thank Him for the provision.
Je, tunamshukuru yeye kwa upaji wake, kwa kutuangalia?
I don't think I pray for money anymore.
Na sidhani kama ninaomba kwa habari ya fedha zaidi.
I just give God thanks for everything He's given.
Mimi ninamshukuru Mungu katika kila kitu ambacho amenipa.
Amen?
Jamani, amina.
You say, do you tithe?
Je, anasema toeni zaka.
We stopped tithing many years ago.
Tumeacha kutoa zaka miaka mingi.
We give 20, 30% of our income now.
Tunatoa 20 mpaka 30 zaidi ya ile zaka yenyewe ambayo inatakiwa.
Because God makes us generous.
Kwa sababu Mungu amefanya ukarimu kwetu.
Amen?
Jamani, amina.
My mind isn't about how much we can hold on to.
Kwa hiyo akili yangu haipo katika kile kiasi gani nitatakiwa kushikilia ama kitabaki kwangu.
I want to see how much I can give.
Mimi nataka kuangalia ni kiasi gani naweza kutoa.
I want to see what a blessing I can be.
Nataka niwe sehemu au kuona ni namna gani naweza nikafanyika kuwa baraka.
Amen?
Jamani, amina.
There's a sacrifice in being a blessing.
Jamani, hii ni kama dhabihu kuwa baraka.
It's always going to cost you.
It's always gonna cost you.
It is always going to cost you.
Jamani, hii itakugharimu hii.
It's going to cost you to go and preach to people.
Itakugharimu kwenda kuhubiri watu.
It's going to cost your family for you to be involved in the ministry.
Itakugharimu wewe katika familia yako, wewe kujihusisha na huduma.
You are going to keep paying a price.
Utaendelea kulipa gharama. Tulikuwa tumeandika pale, kulipa gharama.
I want you to know that God will pay it back.
Nataka wewe ufahamu kwamba Mungu atakulipa.
That God will increase you and bless you.
Mungu atakuongeza na kukuzidisha na kukubariki.
Keep seeking first the kingdom of God,
Endelea kuutafuta kwanza ufalme wa Mungu,
and all of these things will be added to you.
na haya yote utazidishiwa kwako.
Amen?
Jamani, amina.
The next thing I want us to look at is in Psalm 34.
Kingine ambacho nataka kwenda kuangalia katika kitabu cha Zaburi, Psalms
Psalm 34, verse 8
34:8.
through 10.
Zaburi 34:8. Zaburi 34:8. Zaburi 34:8 mpaka ile 10.
Oh, taste and see that the Lord is good.
Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema.
How blessed is the man who takes refuge in him.
Heri mtu yule amtumainie.
Verse 9.
Mstari wa 9.
Oh, fear the Lord, you his saints.
Mcheni Bwana, Kiingereza inasema muogopeni. Mcheni Bwana
That means to respect and honor God.
enyi watakatifu, maana yake kumheshimu.
To respect and honor God.
Kumheshimu na kumnyenyekea Mungu maana yake.
What does he say? If you fear the Lord, for those who fear him, there is no want. For those who fear him, there is